Kitu ambacho watu wengi wanakifahamu ni kwamba Rayvanny yuko kwenye mahusiano na Paula, na Rayvanny pamoja na mama yake na Paula ambaye anafahamika kama Kajala waliweza kumpeleka mwanaye, unaelewa zile, walimpeleka kwenda kusoma. Lakini kinachoendelea kwa sasa ndio kimetufanya tuweze kuwaletea story ambayo imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na tunafahamu kwamba ni kama Paula aliweza kulivunja penzi la Rayvanny na Mrimbwende.
Ya na mke. Tunaweza kusema mke kwa sababu ni mzazi mwenzie.
Okay.
Yeah.
Ya, Rayvanny amefanikiwa kupata mtoto pamoja na na ni mtoto mzuri.
Yeah, Jaden. Handsome boy.
Yeah, sure. Na tetesi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba mrembo wa Rayvanny anampenda sana Rayvanny.
Mi nataka nikurudishe nyuma kwanza kabla hatujaenda mbele zaidi kwenye kitu ambacho watu wanakitolea kama tetesi. Kama una kumbukumbu nzuri kabisa, utakuwa unakumbuka kwamba Rayvanny na msichana wake ambaye Faima, ambaye waliweza kuzaa, walikuwa ni watu ambao wana ukaribu ambao hata mtu hakuwahi kufikiria kama wanakuja kuachana.
Yeah. Faima. Sana mkubwa. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inampa confidence Faima hata kuja kuthibitisha kwenye mimi.
Interviews zilikuwa nyingi sana. Yeah.
Akiambiwa anakwambia mimi bwana wangu hawezi akaja kuniacha.
Hata siku moja.
Hawezi akaniacha hata kidogo.
Mtoto wa Kitanga.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho bado kinawa connect mbali na mtoto. Hivi ushakutana na mpenzi wako yule ambaye mnaweza mkaachana hata miaka 10 afu bado mna uwezo wa kurudiana. Yaani wanasema una ex yule ambaye unaweza ukamchukua hata akiwa na bwana wake sijui na awe nani.
Wazee wa kupasha viporo. Tatizo hilo sasa.
Basi ndio inaweza ikawa hivyo kwa Rayvanny.
Bana, stories za sasa zimekuwa kubwa sana na hiki kimeweza kutufanya sisi tukusogezee hiki ambacho pia kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tunaambiwa kwamba Rayvanny pamoja na Paula ni watu ambao wapo kwenye mahusiano ya kuonekana. Unajua zile mwanzoni ilikuwa ni siri sana. Tulimuona hata Harmonize aliingilia katikati kipindi kile ambacho walikuwa pamoja na mrembo Kajala, unajua zile.
Lakini natamani kufahamu kutoka kwako. Rayvanny tukiweka makadirio kwa sababu miaka yake mimi siifahamu, sidhani kama hata unaifahamu.
Kijana mdogo sana.
Ni mdogo, yani tukisema tuweke makadirio anaweza kaa kwenye miaka 28, 29 hivi.
20 na kitu hapo sasa. Yeah, sure, yeah.
Haya, Paula tukija yeye ana umri kama wa miaka 19 sasa hivi.
10 na 20, 20, 20. Oh, yeah.
The birthday ya mwisho alifanya ilikuwa ni miaka 19.
Okay, sawa.
Kwa makadirio yako wewe ambaye tayari umeshakuwa na mahusiano na wasichana wengi wengi, kwa sababu unajua wewe mwenyewe ndo wale wale. Kwa makadirio yako unahisi Rayvanny na Paula wana future?
Okay. Na Paula. Kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, unajua mahusiano ya mastaa mara nyingi yanakuwa ni ya mitandaoni. Tunaweza tukasema wana future, lakini kumbe kuna vitu ambavyo hatuvifahamu behind the scene, au sio?
Okay.
Nikukumbushe tu kidogo sakata ambalo lilitokea, watu wakapelekana mahakamani, wakapelekana polisi, au sio bana? Vitu vikawa vikubwa sana, na leo tunaona wapo kwenye mahusiano. Ukijaribu kuunganisha hizo doti kidogo inakuwa ngumu sana kusema hawa wapo kwenye serious relationship. Ni ngumu sana kusema hivyo.
Lakini nikumbushe pia kitu ambacho haukifahamu. Inasemekana eti, sio mimi niliyesema, eti, yani mitandao.
Okay. Okay. Mitandao hiyo. Of course.
Wakati Kajala ana date na Harmonize, Paula pia alikuwa ana date na Harmonize.
Okay.
Kwa hiyo mimi mpaka nakuwa na doubt na mtoto ni kwa sababu inaonekana mtoto bado ana mambo mengi. Kama alikuwa na eti,
Inasemekana, usiseme sasa ikawa serious sana.
nimesema eti. Kwa hiyo kama mtoto ana uwezo mpaka wa kushare na mama yake
Okay. Inasemekana lakini
eti, unadhani kweli ana uwezo wa kudumu kwenye penzi la huyu aliye naye?
tuna mashabiki wengi sana kwa hiko ambacho kilikuwa kinasemekana. Kama haukukisikia kipindi hicho, unaweza ukaandika maoni yako hapo chini kupitia sehemu ya comment. Lakini hiki ambacho kwa sasa kinaendelea tukiweke hivi. Paula bado ni mbichi, si ndio?
Binti kigoli.
Binti, yeah.
Ila neno kigoli inatumika kwa mabikra.
Achana nalo, achana nalo, yeah.
Hatujui kama Rayvanny.
Bado ni binti fulani hivi ambaye wa moto sana.
Tunaweza tukatumia neno kigoli kwake.
Hapana. Ni wa moto sana kwa sababu ni mrembo kwa picha ambazo zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii, si ndio?
Okay. Yeah, ni mrembo.
Kwa hiyo ni mrembo ambaye bado anakutana na watu tofauti tofauti. Nakumbuka kuna mmoja kati ya kijana aliwahi kupost picha yake Instagram akiwa na Paula.
Yes, Nakumbuka pia.
Yani akawa amezungumza mambo mengi sana kwamba Rayvanny na nini sisi tulishaanza na vitu fulani hivi.
Ya, na mimi nakuelewa vizuri sana.
Najua unanielewa, wakubwa wanaelewa. So na sasa tunaweza tukasema kwa sababu ameenda nje ya nchi kusoma, hatutabiri mambo mabaya, lakini kuna vitu vingi vinatokea kwa sababu yule ni binti mbichi. Kwa hiyo kuweka 100% kwamba atakuwa kwenye mahusiano na Rayvanny ambayo ni ya future, bado inakuwa ni ngumu kidogo, na inakuwa ngumu kidogo kutokana na hiki ambacho kimeweza kupostiwa na Mange Kimambi. Sijui utakuwa au utakuwa tayari nikisome au una chochote kwanza cha kusema?
Mimi niko tayari kisome. Nisije nikaongezea wakasema huyu mzee ana shombo sana.
Shombo zimekuwa nyingi.
Kisome ambacho
Kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi ameandika kwamba ni mambo mazito.
mazito kweli kweli.
Okay, anasema leo lunch time, na nukuu, sio mimi.
Kwa maana hiyo nanukuu. Sio wewe uliyesema, ni Mange.
Yeah, of course. Ni Mange.
Ni dada yako pia.
Ameanzisha TV yake lakini naona inaitwa MK.
Acha. Anataka kushindana na sisi huko.
Dada Mange anasema kwamba leo lunch time walikuwa pamoja Havana. Unaifahamu Havana eh?
Havana, nimewahi kupita nje. Sio kula.
Unajua ni ya nani?
Ya Rayvanny ile mbona inajulikana?
Tunaendelea kusoma. Wakakaa VIP, mabusu kama yote, mapenzi kama yote, mahaba kama yote. Sasa unajua ni nani na nani? Tutake break kidogo au tuendelee? Tuendelee bana, mahaba kama yote.
Hayo mahaba kama yote. Yaani kama naona picha hivi,
Picha inakuja. Anasema kwamba kwa kifupi wamerudiana, ila Fahyma kapewa downgrade from main to taratibu, narudia.
Fahyma tena au umekosea kusoma?
Kwa kifupi wamerudiana, ila Fahyma, naomba miwani. Sijui ni Fahyma, naona hapa, naomba miwani kidogo.
Fahyma. Endelea tuone.
Ila Fahyma kapewa downgrade from main to side chick.
Yemwe.
Yaani yeye nao ndo anafichwa, Paula ndio main. You get me?
Yaani umetoka kuwa mwalimu mkuu unaenda kuwa mwalimu wa kwanza afu sio mkuu tena.
Damn. La kwanza hata msaidizi haupo.
Hatari.
Sijui kama unaelewa.
Natamani kuelewa.
Unatamani tuifafanue au tuendelee? Kwa sababu kuna Havana hapa.
Endelea kwanza kusoma. Endelea kusoma tena.
By the way, na hiyo Havana sio ya Rayvanny, ni ya Mkenya.
We. Mkenya tena.
Nimekwambia Mange Kimambi ana TV yake inaitwa MK.
MK.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anatupa ambavyo huenda hata wewe usingevipata leo hii kukuambia.
Ni vya ndani. Sio isingekuwa rahisi.
Yeah, sure. Anasema yeye analipwa ili watumie jina lake kuikuza.
Hii.
Hana hata share moja.
Bwana.
Yale yale ya Wasafi na Diamond Platnumz.
Kwa hiyo ni kama sisi tunaopostigi matangazo ya Insta. Ana tofauti na waposti wa matangazo ya waganga.
Rayvanny tena na waganga wapi na wapi?
Si matangazo naye anaposti. Yaani ujisifu hiki kitu cha kwangu lakini sio chako, maana yake nini?
Wakenya wana akili, wametujua Watanzania watu wa kiki. So nao wanafungua biashara, wanatugea vihela vidogo, then wanatembea na kiki za wabongo. So haijaisha. Anasema msiniulize nimeitoa wapi, msiniulize sana, mkiniuliza sana mpaka owner kamili wa Havana nitamtaja kwa majina kamili mpaka kabila lake huko. Hivi namba ya Mange Kimambi unayo?
Namba yake yoga inakuwa available mara nyingi, yoga na share share. Kuna namba ile kwa ajili ya mashabiki na kuna namba ile ya master.
Okay.
Wewe ni star au ni shabiki?
Tumpe kidogo na tumpe, wanasema tumpe credit.
Credit.
Anasema ila developers wangu wananipa stress, yani app ishamaliza a long time, Wahindi walifanya mambo fresh, sasa hiyo kuwekewa payment ya malipo ya simu ndo headache. Yani silali hapa nilipo nina stress. Jana nikapewa app ina malipo ya Tigo na Airtel na Voda, naambiwa Vodacom ina in process tofauti. Haki nina stress. Tuachane na hiyo. Asante sana Mange Kimambi.
Naamini umeweza kunukuu.
Ya nimenukuu na Mange Kimambi ametupa jambo la kuzungumza hapa.
Kwa ulichosoma, mimi nilichoweza kuelewa ni kwamba Havana sio ya kwao.
Watu wanashare pale.
Inamaanisha kwa mfano mimi nikawa nakuja kwako, yani ukawa umenipa bwana tumie jina langu, watu wanajua hapa ni kwako.
Yani wewe tayari wewe ni mtu mkubwa, una fame fulani.
Kwa hiyo nikifika pale nakula bure, nakula bure, nakunywa bure, naweza nikawafokea wafanyakazi wako.
Sio mbaya lakini
Kumbe sio mmiliki.
Nukuu.
Hivi unawezaje kuposti kitu kama sio chako unajitamba?
Hakuna share.
Hakuna, amesema au umesema hakuna share.
Hakuna share.
Hana share hata moja.
Oh, amelipwa.
Kwani
Amelipwa vizuri. Of course Rayvanny kalipwa vizuri. Achana na Havana. Haya mabusu pamoja na kukaa VIP na vitu kama hivyo, na tunaona jinsi ambavyo saizi maisha yamekuwa. Rayvanny ana record label yake, lakini pia Paula yuko nje anasoma. Ni nursing?
Wanavyosema.
Hatujui. Of course. Kwa Rayvanny kuwa karibu na baby mama wake kuna ubaya? Tena VIP.
Kwa kuwa tunafahamu kwamba Rayvanny ana mahusiano mapya, kwa maana hiyo ni ubaya upo.
Baby mama wake labda ameijia pesa za mtoto.
Baby mama, unajua kwa mapenzi ya Tanzania hamna gari mapenzi kwamba eti kwamba tumeachana afu tunaweza kuwa marafiki. Hapana, tukirudiana wanasemaga ile nani ile inaendelea.
Yule ni mtu mama na baba wana mtoto.
Baby mama. Asa akiwa baby mama tumeachana, inatakiwa move on.
Okay.
Mtume hata usigere amlete mtoto nimsaidie nini na nini.
Hakuna mwanamke ambaye anampenda Rayvanny kama Fahyma.
Unasema wewe.
Amesema sana kwenye interview nyingi na nukuu interview za Fahyma nyingi sana, amezungumza kwamba anampenda sana Rayvanny.
Okay. Inawezekana huo ukawa ni udhaifu wake. Kwa sababu gani? Mwanamke akipenda waga anapenda kweli.
Alikiba.
Na ukute Fahyma anajua kabisa kwamba Rayvanny anafeli wapi, anafanya hiki na hiki, lakini ukimpenda mtu hauoni yale makosa yake, yanakuwa covered.
Okay.
Kwa hiyo amewekwa side chick, lakini kwangu poa, ili mradi nampata mpenzi wangu ninayempenda. Kwa hiyo sio mbaya kwa Fahyma kufanya hivyo, lakini kwa mtazamo wangu, kwa kuwa Fahyma naye anahitaji kuendelea, maisha yanaenda, umri unaenda, it's better akatambua position yake kwa Rayvanny.
Umemsikia lakini Ruby?
Ruby naye unajua mpaka kitu ukiwa unakizungumzia zungumzia inamaanisha bado una hisia nacho.
Umesikia jinsi alivyotoa panchi?
Ile mahubiri.
Achika. Ukiona mwanaume amekuacha.
Kuna muda mwingine ukiachwa usiachike, ng'ang'ania. Wanasema don't give up.
Mungu atakuwa amekuonyesha jambo.
Mimi mfano mzuri ni mimi hapa. Nishai kuachwa.
Achana na wewe.
Nikaachwa, nikasema wewe usinitanie. Sasa hizi nimeoa, naishi na mke wangu aliniacha.
Usiwadanganye watazamaji.
Kwa hiyo mimi nadhani kwa Fahyma ni kitu kizuri sana ambacho anakifanya.
Okay.
Sijui unasemaje.
By the way, tunaweza tukasema ndo maana kumbuka swali lako la kwanza kabisa uliniuliza kama kuna future baina ya Rayvanny pamoja na Paula, lakini tukawa tumedadavua kidogo. So na wewe mtazamaji unaweza ukatoa maoni yako hapo chini ukatuambia ikiwa unaona kuna future, lakini kama hauioni future basi tuiweke kwa Fahyma pamoja na Rayvanny. Na mapenzi yapo
Mapenzi mimi lakini mimi yani mimi kama penzi lipo, kwani Rayvanny asituachie Paula jamani?
unamtaka.
Hapana, Tanzania. Atuachie tu Paula.
Paula, popote ulipo, watu wanasema bana, nafikiri hii inaweza ikawa kubwa zaidi kama mkishare, lakini pia mkiendelea kusubscribe na kutupa support kwa story kubwa ambazo tunakuwa tunaletea. Lakini hii yote imekuwa powered na page ya Mange Kimambi kwa sababu ametusogezea kitu cha najua wewe unaweza ukawa umesoma lakini hujaelewa.
Ametudondoshea udambwi jambo.
Sisi tumekuelewesha kidogo kinachoendelea.
By the way, kwa wale ambao pia wanahitaji kutudondoshea udambwi dambu, kutupa story ambazo zinaendelea kwenye mitandao, unaweza ukatembelea Instagram ya Bongo Touch ukatuma umbea wako ule kama ulivyo, hatutataja jina lako.
Okay, yeah. Ya kupitia DM. Yeah, chochote kile.
Na sisi tutapita na umbea wako. Ukitaka tukutaje tutakutaja, usipotaka hatukutaji, na ukitaka tukulipe tutakulipa.
Tutakutaja. Tunakupa airtime. Of course.
Hela ipo kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni kwa ajili yetu na Bongo Touch ni kwa ajili yako.
Asante. Nikumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii kama ambavyo amekwambia hapo bwana John Mwonga, the best ever presenter, au sio bana?
Get video.